Sasa Yunus alayhi salam akausoma uradi huu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Sasa baada ya hapo Yunus alayhi salam huu uradi akawa anausoma ndani ya tumbo la yule samaki. Qal Yunus alayhi salam, sasa siku moja akawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Yunus anatoka ndani ya tumbo la samaki. Samaki alikuja kumcheua chewa yule. Fakharaja kahaiatil farkhil mam'ut, Yunus akatoka ndani ya tumbo la samaki kama kifaranga kinachoumwa. So unajua kifaranga kinapokuwa kinaumwa kinakuwa kama kimenyonyoka nyonyoka manyoya na ngozi ngozi inaonekana nyekundu. Alladhi laysa alayhi rishun, kifaranga ambacho kimeugua na manyoya yametoka. Yunus alikuja kucheuliwa na samaki akiwa amekonda sana. Wa ambata Allahu alayhi shajaratan min yaqtin, pale alipokuja kucheuliwa samaki pembezoni mwa bahari, Mwenyezi Mungu alimuoteshea mtunda au mti wa yaqtin. Baadhi ahlul ilmi wanasema yaqtin ni hii tufah, yani ni apple ambayo ni tunda lina maji sana, wanasema ni hivyo, wallahu alam. Shajaratu yaqtin. Sasa ule mti ulikuwa ni mkubwa, fakana yastadhillu biha, Yunus yuko kando kando mwa bahari, akawa anajikinga jua kwenye ule mti, au yusibu minha, akawa anakula katika ule ule mti matunda pale, sababu ule mti aliukuta umeota, akakaa chini ya kivuli pale, anakula matunda na anapata kivuli. Fayabisat, ule mti nao ukakauka, ukakauka. Unafanya nini hapo jamani? Fabaka alaiha, Yunus akaulilia ule mti, hina yabisat, ulipokauka, akawa analia, mti umekauka, mti umekauka ya Rabbi. Fa auha Allahu ilaihi, Allah akamletea wahi, atabki ala shajaratin an yabisat, Yunus unaulilia mti uliokauka, wala tabki ala miati alfin au yazidun, wewe huwalilii huwasikitikii watu 100,000 ambao umewaacha huko nawa. Aratta an tuhulikakum, wewe ulitaka kuwaangamiza, unaulilia mti. Mtu anaharibikiwa na kisoswadu hiki, sawa, labda kisoswadu amekivunja mtoto au simu, kwa ajili ya ile hasira unamchukua mtoto unamjeruhi, kisa ni simu tu. Kila atakayekusikia au ukimwambia atakuelewa vipi? Umemtoa kidonda mtoto kwa ajili ya simu, imekuwaje? Imam Az-Zamakhshari Abu Umar rahimahullah, Imam Az-Zamakhshari, naomba mnisikilize vizuri sana wazazi, nimetoa mfano huu, ngoja niwafananishie, niwape mfano mwingine. Imam Az-Zamakhshari rahimahullah Abu Umar, nyumbani kwao walikuwa wamefuga ndege aina ya mbaiwai, usfur kwa Kiarabu. Sasa anasema lamma kuntu tifl, nilipokuwa mdogo, kuntu al'abu biusfuri, nilikuwa ninacheza na ndege nyumbani, tulikuwa tumemfuga anaitwa usfur, mbaiwai, kijidege kidogo sana, na mama yake pale anajua huyu ndege ni wa nyumbani, wamemfuga yule ndege. Sasa utoto unajua, anasema faqata'tu rijlahu, nikamkata mguu wake yule ndege, bikhaitin, kwa uzi, inaelekea ule uzi ulikuwa mkali sana kama mshipi, akamkata yule ndege, akakatika mguu maskini. Alipokatika mguu, mama yake Zamakhshari, Imamu Zamakhshari rahimahullah, alikasirika sana, akamwambia mama, nimemkata bahati mbaya ndege kwa kamba. Mama kwa ajili ya hasira ya yule ndege akamwombea dua mbaya mwanaye, akaambia qataa Allahu rijlaka, na wewe Mungu akukate mguu wako. Kisa hiki Kipo katika tarikhu ya Imam Adh-Dhahabi rahimahullah. Qataa Allahu rijlaka, akamwombea dua mbaya mtoto, Mungu akukate mguu wako. Imamu Zamakhshari anasema falamma kabirtu, nilipokuwa mtu mzima, usiba rijli, mguu wangu, au asaba rijli, mguu wangu ulipatwa daun, na ugonjwa, akapatwa kama mguu ukawa kama na kipele, ukawa kama unaozaoza. Asema fadawaitu, ukawa umetibiwa, faqutia rijli, mguu wangu ukakatwa. Dua aliiomba mama. Mmenielewa wazazi? Unaposema mwanao, Mungu akuangamize mwanangu wewe, na wewe ni mzazi wake, ni dua hatari sana. Imamu Zamakhshari mpaka anainukia, anasoma, anakwenda huku na huku, ni mlemavu, mguu mmoja umekatika kwa sababu ya ugonjwa, lakini ni maneno ya mama. Tumeelewana vizuri? Sasa tuwe makini jamani na watoto. Ni kweli watoto wanakera, watoto wanakera sana, lakini na sisi tulipokuwa watoto tuliwakera wazazi wetu. Ni kweli si kweli? Kuna mtu ambaye hajamkera mzazi? Hakuna. Labda umezaliwa mama hujamkuta, lakini una mama wakubwa wadogo umewakera, una wajomba, una mashangazi. Sasa tuwe makini sana na dua ya mzazi. Ndugu zangu, ni mbaya. Dua ya mzazi ni mbaya. Katika watu watatu Allah amewapa ofa, dua zao hazikatai, miongoni mwao ni mzazi, baba na mama. Ndio maana niwaambie kitu ndugu zangu Waislamu katika msikiti wa Mwenye Mkuu na wale watakaoniangalia kupitia Darsa TV. Maana siku hizi ukizungumza watu wana comment tu. Watu wana comment tu. Wengine wanakusaga, wengine wanakunyali, sijui wanakufanya nini. Usipate tabu, usipate tabu. Wama alaika illa albalagh. Wewe fikisha tu. Mithali humsemi mtu kwa jina, hapana. Niwaambie kitu ndugu zangu, na huko wanaonisikiliza huko nje. Maanake darasa hii juzi nilikuwa napita usiku, jana nimepita usiku kwenye daraja hili jipya, kama unakwenda Mikumi kule, nilikuwa naisikia sauti ya Sheikh Juma Kijepa hafidhahullah, naisikia sauti ya darsa kupitia katika hii daraja jipya hili. Si mnaifahamu? Unajua wengi hamjapita kwenye daraja. Mmeshapita? Mmeshapita? Ile daraja saizi usiku, nenda pale alafu ujipige selfie, halafu mtumie picha mtu ambaye ana mwaka mmoja hajaja Magomeni, mwambie hapa ni Magomeni, atakwambia muongo, atakwambia sio bongo hiyo, bongo haiwezi kuwa hivyo. Kuzuri kweli, si kweli? Jamani, akifanya kitu kizuri mtu hata kama humpendi msifie, si ndio? Yaani ile daraja ni nzuri ya kisasa. Juzi napita mchana nakuta inapigwa deki daraja. Kuona mara ya kwanza mimi kuona daraja Tanzania inapigwa deki. Inapigwa deki. Halafu sasa serikali nawapa big up 100%. Sawa? Kama wana dosari zao, na sisi raia tuna nini? Tuna dosari. Sisi raia sio watakatifu, na serikali si kila mmoja ana makosa yake. Lakini kitu ambacho walichokifanya hapa kwenye kona ya Mzimuni, halafu unaichukua sijui mtaa ule unaitwa mtaa gani ule? Ni Ifunda, eh? Unakwenda kutokea Mikumi. Yani wamesababisha raia, wananchi wakazi wa pale wanapata saizi, wanapata riziki zao kwa sababu akina mama lishe. Yani kuna akina mama wengine wametandika majamvi, anapika chakula, ana angalau analala na riziki ya buku 3 4 5. Mnasemaje? Ni vizuri si vizuri? Ndio kitu tunachokitaka. Sasa yani serikali wanafanya kitu kizuri sana, kizuri sana. Lakini sasa ukisema namna, Sheikh Rusaganya kishanunuliwa yule, kapewa mzigo. Hakuna mzigo wala nini. Lakini mtu akifanya jambo zuri msifie, tujenge tabia hiyo. Tumeelewana vizuri? Barabara nzuri ya kisasa na ni ina quality nzuri.
Na ni barabara ambayo inaondoa foleni. Ukichukua hii barabara unakwenda kutokea pale Mikumi. Mikumi unakunja pale kwa Dick Sound. Unaingia chuo cha Kaluta. Unaingia kwa Dick Sound. Dick Sound unakunja na unaweza ukarudi hapa TANESCO. TANESCO pako wazi, unapita. Pako wazi. Na ukipita sasa TANESCO kumekucha kuzuri. Ukitazama yale masoko, soko linajengwa. Mama anafanya kazi kimya kimya, taratibu, hana muda wa kupiga kelele. Kimya kimya. Unajua kuna watu wengine akiwa na buku tu kelele mtaani, basi watu wote watajua kama ana hela, buku tu, buku tu. Je, akiwa na 50,000 huyu? Hatari. Pita soko la TANESCO pale, nendeni mkaone linajengwa usiku, na tayari kuna baadhi ya maduka yameshaanza kufunguliwa pale. Kuzuri, kunapendeza. Wewe na mimi hatujajaliwa kupata pale, lakini kuna Mtanzania mwenzako anapata riziki yake na familia yake. Usimaindi mwanangu, acha roho mbaya. Mmenisikia? Mnanisikia Tanzania? Mtakao niangalia kwenye Darsa TV. Mungu hajakupa, kampa Mtanzania mwenzi, na wewe uko pale pale. Muombe Mwenyezi Mungu na wewe akupe. Piga la haula wala quwwata illa billah. Sawa? Sasa sio watu wengine bana, hamna chochote bana, hawafanyi chochote, hawafanyi chochote. Hata acha roho ya ndimu. Maana kuna watu wana roho ndimu jumlisha limao, alafu unaweka na shubiri, anakuwa na roho ya vitu vitatu. Wanadhani mtu anakuwaje? Inakuwa ni matatizo matupu.